Usifungue. Usifungue mlango na damu.
Lazima tufungue tujue kuna nini huku ndani. Kutokana na hali tuliyoikuta huku ndani, nimemwacha baba, yule dada ule, sio mama ule, na mdogo wangu.
Sawa. Lakini sio sahihi wewe kufungua mlango. Tunaona huko tulikotoka tumefika tu. Tumekutana na cheni, tumekuta damu. Huwezi jua nini kimetokea. Bora tupige simu polisi waje.
Hapana.
Baba, naona hii ndoa inaelekea kunishindwa baba. Baba, kuna vitu sivielewi. Kuna tabia ambavyo viko sivielewi kabisa.
Niambie kimoja hapo kama ni.
Tatizo kubwa ni shemeji zangu na babangu.
Ndio kisa chenyewe hicho sasa.
Ndio baba.
Mumeo anakupenda au hakupendi?
Ndio ananipenda.
Hapo kweli kuna changamoto. Kwa sababu mimi nimeona kitu hiki kimoja kwanza. Wakati ninakuja na gari, mzee mwenzangu wakati ananifungulia geti, lakini uso umekunjika ile mbaya, akakunja uso yani kama amelazimishwa vile. Mimi nikataka kujiuliza lakini nimeshindwa. Naona bwana. Mimi naomba sasa haya maswala tuongea na mzee wako mumeo kwanza, nizungumze naye nipate kujua. Bwana, kama umeniambia mumeo kweli anakupenda, basi haya matatizo haya yataisha, tutayamaliza sisi ndani ya nyumba.
Hapana. Mimi kukaa getini sikulazimishwa. Nipenda tu mimi mwenyewe kukaa pale geti.
Kwa mimi ndo nadanganya.
Huko kukunja maana uso sijui na nini, basi tu unajua sisi wazee nini mawazo kidogo na nini.
Unasema kweli?
Kabisa kabisa. Ila tu sasa nimwambie binti yangu. Binti yangu, ndoa ni kuvumiliana. Kuvumilia haswa, vinginevyo sio. Hizo ndio changamoto. Au sio bwana? Sasa leo hii wewe ukiondoka hapa alafu mimi nirudi kijijini tena? Wala. Kijijini sirudi. Nachokuomba uvumilie tu. Mimi baba yako kama unavyonijua, wewe hai, nimeshaanza kupendeza namna hiyo. Au sio bwana?
Nimepiga bendi chungu nzima, nimebaki najikumbusha kumbusha tu hapo, bado maskini tu.
Hebu nisikilize.
Sasa wewe uniokoe sasa, uvumilie huyu binti yako.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Sasa hiyo nyumba itakalika kwa namna hivyo kama mashemeji na nini hawakutaki. Na wewe ndio Tanzania ukae hapa. Sikiliza binti yangu. Mimi nitakaa na mumeo. Nitaongea naye vizuri, haya mambo yote yataisha. Hakuna kitu kinachoshindikana. Kuwa mvumilivu. Bwana, jana mkeo amenipigia simu. Akaniambia, baba, nina shida na wewe kidogo, uje nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia tu naomba tu baba uje. Sasa kwa bahati mimi nikaenda nyumbani nikamkuta. Akaniambia, baba, nimekuita. Ndani ya nyumba hii kuna matatizo makubwa. Naishi kwa shida. Nikamwambia kulikoni? Mashemeji zangu hawanitaki mimi pamoja na baba yangu. Nikamwambia kisa ni nini? Anasema yeye hajui kisa. Bwana. Sasa baba ndo hamtaki kabisa ndani ya nyumba. Basi mimi nikamwambia basi hilo swala mimi nitamtafuta mumeo niongee naye. Kwa bahati nimekupata hapa ndo nakupa hilo swala hilo bwana. Ni kweli?
Oh. Wale ndio wadogo zangu, hawana tabia kama hizo. Sijui kama ni hakika iko hivyo.
Una uhakika?
Nitafuatilia, nitapata ukweli wake.
Hapo sawa. Naona bwana.
Mimi nashukuru sana kwa hilo. Nitafuatilia hilo jambo.
Sawa.
Nitafuatilia, nitajua ukweli wake.
Enzi zangu mimi niko Ndekule, Orkestra Safari Sound, chini ya uongozi wake Hugo Kisima. Moto moto, hatari.
Unajua wazee wa sasa hivi hawana hayo mambo. Hawa wazee walikuwa wanapatikana enzi zile, sasa hivi umebaki kwa mfano.
Sasa baba, mimi naona tufungue kikundi chetu cha live band.
Mimi nitakuwa MC.
Wewe msioko hiyo.
Aha. Hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Alafu kesho kutwa ni birthday ya Emi. Yaani tunaalika marafiki zetu, ndugu zetu, upige vyombo siku hiyo.
Kama kawa, kama kawa.
Kabisa. Tena
Unasikia Oliver Mtukudzi huyo?
wifi, nataka hiyo siku nialike marafiki zangu.
Tupige mara moja, tupige, tugonge.
Wewe nama mtoto wangu.
Tugonge.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Humu ndani umekuja kama nani? Maana ni miezi kadhaa hubebi mimba wala cha nini.
Hivi una akili wewe? Unajua unachoongea?
Hivi unajielewa kweli wewe?
Sikiliza nikwambie. Toka nje. Tolea upumbavu wako.
Mimi mpumbavu?
Toka nje.
Sasa basi, akija mpumbavu wako mwambie nilichokifanya.
Ukisikia rangi ya chungwa ndio hii ya Nyembe Jazz. Rangi ya chungwa hii ndio rangi ya chungwa yenyewe. Kwa hii ndio rangi ya chungwa, rangi ya adimu hii unaambiwa. Usukumani ng'ombe 100.
Umeanza.
Sasa kumbeje?
So.
Salamu.
Habari yako?
Salama.
Mwamkie, huyu ndio mamako.
Shikamoo.
Marhaba.
Sio shikamoo tu peke yake. Mwambie shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Na chombo. Wewe toka lini gari mbovu ivute mbovu mwenzake, inawezekana? Kwa hiyo mheshimu mamako huyu. Sawa? Na leo yuko ndani mwenye mjengoni humu. Klasiki, mjengoni klasiki. Mimi mbabe, sio mchezo mchezo. Unaelewa eh?
Sawa.
Haya. Huyu ndio mwanangu huyu. Wote usimuone ubonge ubonge huo, wanangu tupo wote hao.
Oh.
Na wewe usiwe na hofu kabisa, hapa ndio kwako. Ndio kila kitu ah.
Sawa.
Au sio?
Sawa.
Yaani ondoa shaka kabisa. Na muziki ndio kama hii.
Kuhusiana na baba mkwe unalifahamu?
Kafanya nini tena?
Baba mkwe kuna msichana yuko naye amenitambulisha kwamba nimuite mama. Na msichana yenyewe msichana mdogo kabisa. Sasa mke wangu itakuwaje kama wanakuja familia, ndugu, marafiki, nitamtambulisha kama nani yule msichana?
Mume wangu, hili ni tatizo kweli. Lakini we ni mwanaume, ungeongea naye tu.
Mimi naongea naye? Atanifikiriaje mimi nikiongea naye? Kwa kweli kwangu ni vigumu sana.
Ni kweli. Ila mume wangu, kuna tatizo lingine kuhusu wadogo zako. Jana mdogo wako kaingia chumbani kwangu bila hata kubisha hodi.
Kaanza kunitukana, mara mimi sizai, sijui mimi ni mzigo. Haitoshi, akanipiga na kibao.
Kakupiga?
Kanipiga ndio, ila sijakuambia uende ukamwambie mkagombane, hapana. Na Emi pia tabia zake haziridhishi kabisa. Emi humu ndani hafanyi kazi yoyote, ni club club na yeye akija afungulie mziki, yani hafanyi chochote. Ni club club na yeye, ni mziki mziki na yeye. Akitoka asubuhi kurudi saa 11 ya asubuhi tena. Baba, nimeona leo tuongee kama familia. Leo tumekuja na mgeni, hatujui ni nani, katoka wapi, kaja kufanya nini. Sioni kama ile limekaa sawa mzee wangu.
Huyo ni mamako.
Baba, uko sawa kweli?
Nimekuambia huyo ni mama yako. Nataka kunipangia mimi?
Baba, yule msichana si yuko sawa na mimi, si sawa na mwanao. Baba, kwa unanitia aibu?
Kwa hiyo ndio unaniambiaje? Tena kuuliza unaniambiaje?
Baba, unaona ile
Hivi wewe umerogwa eh? Nasema umerogwa. Wewe huwezi kunipangia. Nimekuambia yule ni mama yako. Sijui nini. Sasa ulikuwa unatakaje aondoke? Na kuuliza nataka aondoke. Sasa kama naondoka yule na mimi naondoka.
Hapana baba.
Ndio hivyo hivyo. Akufukuzaye hakwambii toka. Hizi ni dalili tosha kwamba wewe unanifukuza mimi hapa. Unaweza kunipangia mimi?
Lakini baba usiondoke. Napenda tu.
Naondoka ndio.
Kwa baba unataka kunipa?
Nitaondoka nakwambia. Tena tulia, mimi nitaondoka mwenyewe, nitaondoka. Sasa kwa hali nitakaa kweli, nitakaa na raha gani sasa? Wewe unanipangia mimi?
Samehe baba wangu.
Taondoka. Wala usipate tabu, mimi naondoka.
Umenipa ndogo.
Mbona jikoni huko?
Mdogo wako wewe.
Remi anapika leo? Ah, mama kubwa ya kweli. Dada.
Dada? Mi dadako.
Basi samahani. Mama. Nisitambulisha mama. Samahani, tumekuita hapa ili tuweze kupata taarifa zako, kuweza kujua unatokea wapi. Maana maisha kuna leo na kesho, huwezi kujua. Kwa ni vizuri kama tunaishi sehemu moja, pata taarifa zako.
Mtoto, taarifa zangu mimi za nini? Yaani mimi nikae, umekuwa nani wewe mwaya? Mwenyekiti wa mtaa. Nianze kupa taarifa zangu mimi, sijui nakaa wapi, sijui naishi wapi, sijui naondoka lini.
Lakini sio kwa ubaya.
Hata mimi sijawajibu kwa ubaya.
Sio nataka kujua kwa sababu tunaishi wote humu ndani, chochote inaweza kutokea.
Taarifa zangu siwezi kuzitoa. Omba kingine.
Basi sawa. Na utaishi hapa mpaka lini?
Mimi hapa sina habari naishi mpaka lini. Mimi hapa ndo nishafika kwangu. Nasubiria mwisho wa mwezi nikabidhiwe hati mimi babu. Upo?
Yaani sijakuelewa. Mwisho wa mwezi kivipi?
Iko hivi. Mwisho wa mwezi ukifika mtaondoka nyie, mtuachie humu ndani, mimi ni enjoy na mzee.
Samahani, labda nikufahamishe kitu kimoja. Hii nyumba sio ya baba mkwe wangu. Hii ni nyumba yangu mimi. Naomba ulifahamu hilo.
Nikwambie mtoto, mimi na tusibishane sana, tutakutana mwisho wa mwezi. Tutajua nani anabaki, nani atakuwa na hati ya nyumba, nani anatakiwa kuondoka. Sawa? Sioni haja ya kubishana sana mwenye nyumba mwenye nyumba. Ila ninavyojua mimi ndio nitakuwa mwenye nyumba.
Kubwa kweli yani. Mke wangu. Na kweli.
Nyumba mwezi sijui nini? Mwisho wa mwezi mnaondoka hati makuu. Kumekucha.
Baba katuletea mambo.
Baba hatari. Hivi kamtoa wapi?
Na mwisho wa mwezi anayemwambia ukifika atampeleka wapi?
Baba ameshakuwa tapeli wa mapenzi.
Jambo ulilofanya la kuingia chumbani kwangu na kumkuta shemeji yako alafu kampiga, ile jambo ulifanya unaona liko sawa sawa?
Wewe brother, nimekosea. Naomba unisamehe. Wakati mwingine ni pombe tu zinazonichanganya.
Pombe tu inafanya kufanya mambo, pombe tu.
Kaka, unajua wakati mwingine kichwa kinawaka moto. Kwa ajili ya huyu mzee vitu kwa anavyofanya hapa ndani. Sasa hebu angalia. Kaleta kabinti kadogo.
So, salamu.
Habari yako?
Salama. Mwamkie, huyu ndio mamako.
Shikamoo.
Marhaba.
Sio shikamoo tu peke yake. Mwambie shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Na chombo. Wewe toka lini gari mbovu ivute mbovu mwenzake, inawezekana? Kwa hiyo mheshimu mamako huyu. Sawa? Na leo yuko ndani mwenye mjengoni humu. Klasiki, mjengoni klasiki. Mimi mbabe, sio mchezo mchezo.
Unaelewa?
Sawa.
Haya. Huyu ndio mwanangu huyu. Wote usimuone ubonge ubonge huo, wanangu tupo wote hao. Na wewe usiwe na hofu kabisa, hapa ndio kwako.
Lakini si jambo jema hata mimi sijafurahia. Sijafurahia kitu ambacho amekifanya mzee.
Kama angalia kama leo asubuhi kaniletea manguo mengi. Nikajua labda hizi nguo ndo za mzee. Kuangalia angalia mpaka na nguo zile za mwanamke zipo kule. Yule anayesema tumuite mama. Mimi nafua nguo za mwanamke tena? Afu mimi nikiongea naonekana mbaya. Na kama umeshindwa kumfukuza mzee, basi nipe kibali mimi nimtimue huyu mwanamke. Nimfukuze mke wake huyu, sio naita mke wake. Niachie kazi mimi niifanye.
Ni sawa kama mkiweza kumuondosha aondoke bila kumkwaza baba ni sawa, lakini mimi naona ili jambo nipeni muda kidogo, nitaliweka sawa, tunalipesha vizuri. Ile jambo jingine nalo kusi, acha pombe. Acha pombe. Ukiendelea na pombe utakuja kujuta katika safari yako ya maisha.
Mimi kakangu nakuahidi nitaacha pombe.
Na umuombe msamaha shemeji yako kwa kitendo ulichomfanyia. Haikuwa sawa kabisa.
Sawa kaka. Hongera. Salamu zako nimezipata.
Salamu gani?
Nashukuru sana. Mambo yangu unafikisha katika sehemu husika, ila ya baba yako huyafikishi katika sehemu husika. Sasa blaza kaniambia nikuombe msamaha. Sijui nikuombe msamaha, sijui nikuache kwa sababu huwezi nifanye lolote. Lakini anyway, naomba unisamehe. Umeelewa?
Hivyo ndio uliofundishwa kuomba msamaha au bado hujajua kama ulikosea? Ujue mimi sio mdogo wako, mimi ni shemeji yako. Jaribu kuwa mstaarabu kidogo unapoongea na mimi.
Mimi ni mstaarabu sana. Ila mwambie babako hiki karagosi chake akiondoe hapa ndani, na nitakuwa mstaarabu sana, kwa sababu hawezi kutuletea binti mdogo kama huyo. Sasa mimi nikitaka kutembea naye yule, mimi utanihitaji, sababu na uwezo wa kutembea naye.
Wewe unajua unachoongea kweli? Yule mimi ni mama yangu. Sawa, hebu tuachane na hayo mambo.
Maana mpaka imefikia stage na wadharau. Yaani baba yako ananipa nguo za kufua afu za mke wake. Hivi unafikiri ana akili timamu?
Hilo swala sijui la mzee, sijui na huyo mwanamke wake, hebu tuachane nalo, maana humu ndani nimeshakuwa ni wimbo sasa. Kila mtu huyo mwanamke mwanamke, ah bana, mnatuchosha eti.
Umeshindwa kumuondoa hapa ndani. Mimi nitamuondoa kwa nguvu zangu. Afu tuone kati ya nyie na mie nani mbabe. Si mnajifanya mnajua?
Yaani nimechoka. Yaani nikifikiria yule mzee.
Si unachoka nini? Vumilia, kwa sababu humu ndani yule mimi namtaka yule binti yake. Yule mke wake, si mke wake, mimi namtaka. Nataka nimuoe mimi mwenyewe. Afu wewe na unaanza kuniita baba.
We, yule mzee alivyo mchafu vile. Tena na ile mimeno akafanya mimeno hapa hivi, yaani ananuka pombe yule mzee, simpendi.
Wewe unadhani nitafanya nini?
Wewe kaa hivyo hivyo, vumilia taratibu.
Tena unajua kaka, mimi sasa hivi kiukweli kabisa nataka nirudi shuleni.
Simwambie kaka. Kaka unajua wakati mwingine mwele. Kaka hapo, simwambie sasa. Hata kuelewa tu. Wakati mwingine ni muelewa sana.
Ni vipi?
Salama kaka.
Mbona mmekaa huku leo? Mko sehemu ya huku wani wani, mmeacha sehemu za kukaa kule chungu mzima.
Hapana, kuna kitu alikuwa nani tunaongeongea hapa.
Amna, tunapunga tu upepo.
Mnakaa mnajitenga tenga, mnaongea ongea, kuna nini?
Ni dada alikuwa anataka niagize kwako nikwambie. Mambo ya nani, mambo ya shule. Mwambie basi.
Amna. Tu kaka, mi nataka nirudi shuleni.
Ndio. Urudi shule. Umejirekebisha tabia zako.
Si unaona hata umeniambia nivae nguo ndefu, sasa hivi navaa nguo ndefu mpaka chini.
Amejirekebisha sana sasa hivi. Mpaka nani nguo za mama mdogo anafua.
Tena sasa hivi napika, naosha vyombo, kazi zote zile nafanya.
Haya, wewe unataka kurudi ile kozi yako ile ya sheria ama
Nataka nisomee mambo ya wanyama.
ukasomewa nyama? Sheria imekushinda uende ukasomewa nyama.
Kaka, mimi ninavyopenda twiga, nataka nisomee twiga mpaka kwenye unyayo.
Ukapambana na nyama maporini, utaweza?
Nitaweza kaka.
Haya. Basi tafuta chuo, ukikipata utaniambia, ila iko chuo kisiwe nje ya mkoa wa Kilimanjaro.
Sawa.
Haya, baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya.
Unaona ukienda kule nani porini, wale matuagadi wanakuambia hivi, tembo huyo anapita kimya.
Wewe mwenyewe unaogopa nyani, utaweza? Wapi? Utatusumbua tu hapa.
Yaani hamtakunywa maji. Kila nikikaa kidogo nakwambia hadi sisimizi akipita.
Mama, hii shule imevamiwa. Kuna siku atakuja kufia kifuani yule mzee. Hivi na wewe umelizika? Tembea na vijana kama sisi. Damu inachemka. Umenielewa? Achana na huyu mzee bana. Pesa zipo. Usinumuone nani? Mdogo wangu yule. Yule wa kike, vitu anavyotupia. Vile vitu ni vyangu.
Vya kwako?
Oh. Kakaangu tu mwenyewe unaimuona hapa huyo anayekujaga huyo kakaangu mwenye kitambi kitambi yule tunaishi naye hapa. Sisi ndo tumemhifadhi hapa. Mimi na mdogo wangu. Kwa pesa zote mimi ndo nazisimamia.
Sasa mbona nashindwa kuwaelewa? Mara babu kwake, mara wewe na mdogo wako.
Nisikilize mimi. Achana na huyo mzee. Ndo hivyo. Kwa mambo yanaenda yanabadilika sasa hivi. Kwa hata mambo ya uchumi yanaingiliana hivyo kidogo, maisha na yanasonga.
Mbona unabadilisha mada?
Hapana.
Wewe toka.
Sasa mzee, mimi siongei.
Mimi nani? Mimi nani? Toka. Nikwambia ondoka bana wewe. Wewe ondoka. No.
Sasa hapa ndani tunakaa kama paka na panya bana. Mambo gani haya bana? Ndani bana.
Nasema hivi, usiponiheshimu mimi mkwe, utakwenda kumheshimu mtu gani sasa? Mambo gani ya kipumbavu kabisa. Alafu wewe ulikuwa unakuambia kitu.
Amna, tuko tunapiga tu story.
Ah, niambie ukweli ulivyo.
Kweli vile baby, hamna kitu.
Bebi wako mimi.
Ndio.
Sasa niambie kama ni bebi wako, nieleze ukweli wa mambo. Alikuwa anakuambia nini?
Baby nawe amenikuta hapa nimekaa mwenyewe kaanza kuongea ongea mambo yake hapo, hata hajaniambia chochote.
Usilete mchezo.
Sasa mimi nikudanganya.
Usilete.
Amka bana kwenye kochi langu.
Vitu vyote hivyo hujaviona mpaka utakuja kukaa hapa.
Mbona hukuziona kajikalia hicho? Hujui kama mimi ndo nakaaga. Toka bana, mimi najisikia vibaya. Au nimuite baba?
Ama mengine majaribu. Ama mengine hapa.
Nyanyuka bana, mimi nimechoka, nipumzike.
Ndio nimekutana majaribu tu haya. Nakutana na mambo mengine ndio ajabu.
Ongea ongea, lakini lazima uondoke hapa. Hapo siku hizi naona umebadilishia system ya kuniletea udongo. Udongo wangu uko wapi?
Leo sijapita ile sehemu ambayo udongo unapatikana. Nitakuletea tu. Nilikuwa sijapita.
Utaniletea tu lini?
Nilikuwa sijapitia kule sehemu ambayo udongo huko.
Yaani ufanye ufanyavyo, si utatuma bodaboda, si utamtuma nani? Mimi ninachotaka udongo.
Kaka. Yaani kama wewe kaka yangu ameshindwa kuheshimu na watu ambao wanaishi hapa ameshindwa kuheshimu, mimi nitamtoa hapa ndani kwa nguvu. Na nitampiga vibao na vitasa na mtamkuta yuko nje.
Eti siku moja nitampiga honi. Umpige nani wewe? Mimi. Wewe unipige mimi? Sobo tu kaujama nyumba.
Basi basi jamani, ama mambo yaishe tu. Tutaweka sawa vizuri, hamna shida.
Kaka acha. Wewe unambembeleza huyu nani? Kaka. Yaani mpaka imefikia stage wewe ni mtu mzima anakutuma udongo. Huyu ni wa kutuma udongo huyu?
Kwani wewe mtu mzima udongo anautoa wapi na mtoto anautoa wapi?
Sasa mimi nitamuonyesha.
Ah, nimuite baba eh? Mnanitafuta nimuite baba eh? Huwezi kumkanya huyu mdogo wako, ananiita mimi mpumbavu.
Itaweka mambo sawa.
Hey.
Niache bana. Hebu niache mzee vipi jamani? Hebu niache huko. Nini? Si huyo baba Kumwambia hapo ana tabia mbaya kama nini? Ananifuata jikoni kule anataka nini? Hivyo mzee una akili kweli? Naomba umwambie baba yako asinizoezoee. Ananiona mimi kule jikoni ananifuata kule, unanifuata ili iweje?
Baba, nini?
Nipata chakula huku.
Chakula kinapatikana huko. Eti chakula wewe, kwa hiyo chakula umekuja kukipata huku sio?
Wewe mama mwenda wazimu wewe. Hivi nikuchukue wewe nani kwanza?
Mwambie baba yako. Mimi sitaki mazoea, usije ukanichukulia kama vile videmu vyako unavyoviingiza na kuvitoa. Mimi sio malaya kama hivyo videmu vyako.
Kwenda zako kule. Nani akutake wewe?
Baba.
Wewe ukioni chombo changu kile?
Baba, unafanya nini? Kwa unapenda kumtia aibu? Kwa nini?
Mimi nafikiri mmenichoka. Nyumba hii mmenichoka.
Unamwona babako? Unamuona? Naomba umwambie mimi sitaki mazoea naye kabisa. Asinizoee. Ananiambia anakuja kuchukua chakula ananishikashika huku, ananishikashika huku ndo chakula anachokipatia. Mwambie kabisa sitaki mazoea, sija kanichukulia mimi kama hivyo videmu vyake ambavyo anaviingizaga hapa ndani. Mimi sio sawa na hao.
Basi shoga yangu yaishe basi. Shughuli.
Wifi yangu naona osha vyombo mwenyewe.
Moe.
Pole.
Hivi, asante. Hivi jana ilikuwa.
Unasema yule mzee huku jikoni. Yaani wewe acha. Hivi unajua hiyo tabia yake sio kwamba ameanza jana. Kuna siku moja nimekaa pale kwenye bustani natengeneza. Akanifuata pale. Akaanza kunishikashika. Yaani unajua tumegombana. Tumegombana mpaka yule mwanamke wake amekuja. Ndio kilichonisaidia.
Kwani hayo mazoea yakaanza lini?
Yaani mimi hata simuelewi kiukweli. Tena na yule mwanamke wake anavyonikera mimi simpendi. Kwanza akija akila nikachombo hapa anataka mtu aje tu amtolee amoshee vyombo. Yaani mimi simpendi hata kidogo. Yaani kama yule anavamia nyumba za watu basi yule amezidi. Kwa sababu mtu unakuja nyumbani majumbani mwa watu unakaa unasubiria upikiwe. Vyombo akinaniwa anaweka tu hapo. Nani wa kumtolea sasa? Yaani mimi nikamtolea? Hapana jamani. Halafu eti kimekuja pale kimekaa nipike, alafu kaka na yule mume wake niletee maji. Na ule mjicho wake sasa anavonikodolea. We, labda wewe. Lakini
Shoga yangu yule ni mamangu. Ngoja nikwambie kitu.
wewe
Yaani kama ni swala la zamu, shoga labda mimi na wewe.
Ana bahati kila akija sio zamu yangu ya kupika. Maana ningekuwa nikipika simpakuli chakula hata kidogo. Yaani timbuli langu unalijua vizuri.
Kwa yule ni mtambo shoga yangu.
Aisee mimi nimechoka. Na yani na linavyokulaga basi, yani anatawala nyumba utafikiri yeye mama mwenye nyumba. Si wengine tunaonekana kama visisimizi vile vinapita pita tu.
Hebu namaliza hapa kuosha vyombo, nisaidie kuchambua mchele basi.
Hamna shida. Yaani sema yule.
Sawa.
Hapana.
Niambie. Na mbona leo uko hivi?
Mkenge.
Mkenge tena.
Mkenge, mkenge. Tena sio mkenge tu, mamba.
Nani mkenge sasa?
Si yule mamako.
Kumekucha.
Yaani ni mkenge, mkenge tena mkengeuka, kanikengeusha bala.
Kafanyaje tena?
Si nimemfumania kwa macho yangu kabisa.
Lakini baba, mimi si nilikwambia hukunisikia.
Najuta, najuta. Namkumbuka hata mama yako. Namkumbuka. Ala haula la kwata. Nipoteza mali nyingi sana kumgharamikia. Kumbe ni mkenge. Na sasa nitabaki kuwa kenge mimi, sio mkenge tena.
Sasa baba, sasa hivi yuko
Sasa anajua, nimeshamwambia aje kuchukua vitu vyake viko mtaani. Ende zake tu.
na ule ujauzito.
Kuna ujauzito? Yule tapeli tu yule.
Na ulivyotamba sasa.
Sasa si nilikuwa najua namna gani vipi? Mkenge.
Mtoto wangu wa uzeeni. Unakumbuka ulivyokuwa unamsumbua mkwe wako?
Kuna mijitu duniani. Ah, wewe acha.
Lakini baba ndo ujifunze. Baba, kwa umri wako wewe na kupitia hayo unayopitia leo, wewe ni mtu mzima sana.
Basi labda wewe una kiumbe njozi. Unaota kwamba yule atakuja kunifanyia hivi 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 na hivi, unaweza ukaepuka au ukakwepa. Ah, wewe acha tu.
Haya bwana,
Acha. Milimwengu hiyo.
yamekukuta. Mume wangu, usifungue. Siona mlango na damu.
Lazima tufungue tujue kuna nini huku ndani. Kutokana na yale tuliyoikuta huku ndani, nimemwacha baba, yule dada yule, si mama yule, na mdogo wangu.
Sawa.
Lakini sio sahihi wewe kufungua mlango. Tunaona huko tulikotoka tumefika tu, tumekutana na cheni, tumekuta damu. Huwezi jua nini kimetokea. Bora tupige simu polisi waje.
Hapana. Baba. Mimi kufanya nini baba?
Oh, baba.
Sitaki mtu anisogelea.
Baba, umefanya nini?
Maisha ndio haya. Najuta.
Kwa nini umefanya hivi mzee?
Mwanamke nilimpenda nikamkabidhi hati ya shamba kauza. Kanitafuna hela nyingi sana. Nilifikiri nimepata mwanamke wa kweli. Kumbe sio kabisa. Najuta, najuta kabisa. Najuta na nawashauri wazee wenzangu wasije wakaingia katika mkenge wa namna hii, kufuata wanawake kama hao, na hasa watoto wadogo. Hati ya shamba kauza, bado mbali na hilo kaniambukiza ukimwi. Nasema hivi, nyinyi wanangu msije mkafanya kitu kama nilichokifanya mimi. Chakula sana sana ndani ya maisha yenu. Kwa hiyo niacheni. Mimi naondoka.
Baba! Baba, usifanye hivyo.